Kwamba uchaguzi wa safari hii sio uchaguzi wa kuchagua diwani tu, pia ni uchaguzi wa kutoa funzo mahususi kwa serikali ya CCM. Ukiichagua serikali ya CCM pamoja na mambo mengine, inamaanisha kwamba unachagua watu ambao wameshindwa kushughulikia tatizo la kuenea kwa kasi kwa mauaji ya raia na kushambuliwa kwa viongozi wa kisiasa. Sasa kwa mujibu wa jeshi la polisi, kwao hiyo ni kauli ya kiuchochezi. Kwa hiyo kiongozi wa chama ndugu Zitto amehojiwa kwa muda wote huo kuhusu swala hilo. Aliletwa Chang'ombe kwa sababu Kijichi ipo katika eneo hili. Ameachiwa kwa dhamana, lakini baada ya kuwa ameachiwa amekamatwa tena na askari na sasa amepelekwa kituo cha polisi Kamata. Hatufahamu ni madai gani ambayo yamewafanya wamkamate tena na kwenda kumpeleka kituo cha polisi Kamata. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu madai haya ya polisi ili tujue kiini cha kukamatwa tena, na tutaujuza umma hata taarifa ya kina na ya uhakika.
Swali, kuibuka kwa kesi hizi nyingi za masuala ya kutoa lugha za uchochezi, hii inalenga kuzuia wanasiasa kutokuongea yale ambao wanayafikiria ama?
Kwanza ni jambo moja liko dhahiri kabisa kwamba utawala wetu unaminya sana demokrasia, utawala wetu unaminya sana haki za kiraia na unaminya sauti zinazojaribu kutetea demokrasia na haki za raia. Kwa hiyo tunatafsiri sisi kama chama mwenendo wa sasa wa kumshughulikia ndugu Zitto Kabwe unalenga kujaribu kumnyamazisha, kwa sababu yeye amejichomoza sasa kuwa kinara wa kushughulikia haki hizi za kiraia. Kwa hiyo wanajaribu kumtisha, wanajaribu kumnyamazisha, lakini jambo ambalo hawatambui, anachokifanya Zitto ni maamuzi ya vikao vya chama. Chama kimefanya tathmini, kimepima uelekeo wake, kimepima hali ya sasa ya nchi na kimetambua kwamba kumetamalaki sana ndani ya nchi yetu uvunjwaji mkubwa wa haki za kibinadamu, haki za raia, demokrasia na hali ya maisha iko chini sana. Hali ya uchumi imebana, vijana wenyewe mtaani wanasema vyuma vimekaza. Katika hali kama hiyo, tumekubaliana kama chama ni lazima tufungue ukurasa wa kimapambano, kwanza kupigania haki za kiraia, lakini mbili kupigania haki za kiuchumi. Kwa hiyo hatuwezi kuzimwa na watawala, hatuwezi kuzimwa na jeshi la polisi, na wanajidanganya sana kama wanadhani kwamba kwa kumdhibiti Zitto Kabwe watakuwa wamekidhibiti chama. Vijana wa chama tuko imara sana, kwa sababu tunajua tunachokifanya ni cha maslahi kwa umma. Kwa hiyo kwa kujibu ni kwamba wanafanya hivi kujaribu kumzima, lakini hawajui kwamba anatekeleza maamuzi ya chama. Kwa hiyo hatutozimwa. My name, eh?
Wenyewe.